Karibu Tuzo Online.
Ambao wanamuogopa. Yaani huyo ndo mchezaji ambaye sisi hatuna ndugu na wao bwana.
Ndugu zenu.
Sina
Mabingwa basi mara 29, mabingwa wa ligi kuu.
wa ligi kuu.
Finalist.
Ndo mchezaji ambao wanamuogopa sana. Luis Jose Miquissone Konde Boy.
Kabisa.
Mchezaji ambaye kiukweli hata wao wenyewe si washa print mpaka jezi. Wakaandika namba 11.
Ah, zile.
Miquissone namba 11. Yaani wanawawaza kweli wachezaji wetu.
Kwani walimtaka? Walimhitaji?
Sasa hata wakimtaka wanaweza kumchukua. Hivi Miquissone kweli asikie mtu anakula ugali na sukari yeye aende, wewe kuweza? Yaani wewe unaweza.
Yanga ile sasa ke.
Wewe unaweza, unasikia mtu ana Yanga hivi.
Sasa mimi siwezi.
Sasa bwana wewe wachezaji na kina Mayele wenyewe wanaondoka miongoni mwa sababu ni hiyo.
Yanga ile labda ya zamani
Ugali na sukari sio kitu kizuri. Sio unaweza ukatapika bure. Kwa hiyo Miquissone naamini mpaka sasa hivi wanaota watu wa Yanga na wanaogopa kweli kweli. Na mpaka sasa hivi Simba ndio timu pekee ambayo inawafikirisha TFF. Yaani TFF wamekaa kikao kizito wanajadiliana. Huu usajili wa Simba ni kwa ajili ya hii ligi ya ndani ama wana ligi yao nyingine? Yaani hawaelewi. Kafu imekaa. Umenielewa? Huu usajili sio usajili wa kawaida kawaida. Umenielewa? Kwa hiyo sisi ni miongoni mwa watu ambao kiukweli TFF wamekaa kikao kizito takribani masaa 12. TFF wanajadili Simba kwa usajili huu, wao wana ligi yao ama ligi ndio hii ambayo ipo hapa ya NBC.
Ya NBC.
Umenielewa? Watu wanapiga ramli, wanarudia kanuni za kafu. Umenielewa? Inawezekana hii ligi ni hii ama Simba wana ligi yao nyingine. Maana usajili sio kucheza hapa. Hata hiyo wanaita klabu bingwa.
Lakini Miquissone hajapata muda mzuri kule Al Ahly. Wewe mwenyewe si umeona.
Sawa sawa, hata Chama alikuwa hajapata muda mzuri. Mtu bwana wewe muone chake ana chake. Yule ana mpira wa kufundishwa, yule ana talent. Yule ni talented.
Amezaliwa.
Amezaliwa akiwa anajua mpira. Umenielewa? Kwa hiyo hivyo ni vitu vidogo tu. Kama Chama tu alisema Chama aenda sijui kafeli, lakini mwisho wa siku hapo amemlilia kweli juzi. Hivyo. Yeah. Kwa hiyo wao wanaishi kwenye ndoto zao. Lakini kiukweli mpaka sasa hivi kafu hawaelewi. Tuna FIFA wanapiga ramli, watu wanarudia kanuni za FIFA. Hii ligi ambayo huu usajili ambao Simba wanafanya ni kwa ajili ya ligi ya ndani ama Simba ina ligi? Unaona tunaonekana kama tuna ligi yetu ambayo tunacheza nyingine. Sababu sio kwa usajili, huu usajili sio wa ligi ndogo ndogo. Sio ligi kama hii NBC. Huu usajili ni wa Super League, CAF hivyo. Kwa hiyo kiukweli kabisa mwaka huu sisi ni raha. Hawatachagua wenyewe. Watupe kombe letu sasa hivi au tushindane nao. Na mtu sasa hivi amepigwa chini sana, amekula goli 5. Hapo tumekuonea huruma. Hatutaki kukudhalilisha.
Hizo tano unatoa club zipi? Azam, Yanga na nani?
Sasa Azam akikaa vibaya na yeye anaweza akaingia kwenye saba juu.
Mfumo.
Umenielewa? Na sisi mtu akiingia kwenye bro, kama kuna kitu naomba Yanga mfunge Azam.
Lakini Yanga hamna. Yanga hamna. Hawana mjumuishi.
Yaani kama kuna kitu naomba seriously kutoka kwenye moyo wangu.
Kwenye ile Mkwakwani kabisa.
Yes, to be honest, kutoka kwenye moyo wangu Yanga na namuombea dua.
Nyuma.
Nasemaje? Namuombea dua Yanga mfunge Azam. Yanga mfunge?
Azam.
Alafu sasa tunavyoenda kucheza na wao, yaani mpaka tumekutana finali sisi na wao. Wala hatuwapangii kikosi cha mauaji. Nenda. Watoto wa Magomeni hao.
Ampango sema waje.
Yaani tukicheza na wao, winga Onana, winga Kip D, winga Onana, winga Kip D.
Onana ambao anasema ametoka kwenye ligi ambayo ndogo.
Sina nielewa? Achana sasa na Miquissone pamoja na Kramo. Hao achana nao hao. Hao Miquissone na Kramo, umeelewa? Ni mechi ambayo tunakutana labda na Al Ahly, Raja Casablanca, sio unanielewa? Unamtia winga Miquissone, unamtia winga Kramo. Umeelewa? Sasa tukutana na wao mbele tunamweka John Raphael Bocco. Umeelewa? Alafu atacheza Saido Ntibazonkiza badala ya Clatous Chota Chama. Umeelewa? Hapo tunacheza na wao hapo. Unanielewa? Alafu katikati tunaweka wale dogo, yule dogo yule ambaye tumemsajili yule. Umeelewa? Anaitwa Hussein bila shaka. Umeelewa? Alafu kule nyuma kule tunamweka Kennedy Juma.
Kwa Maloni mnamweka wapi?
Sasa Maloni cheza na Al Ahly, Raja Casablanca, Mamelodi Sundowns.
Kwa sio level ya kucheza na
Sio umenielewa? Sio umenielewa? Sasa tukicheza na hizo timu ambazo tunakutana nazo Super League, winga Miquissone, winga Kramo. Afu katikati pale kuna milingoti mitatu Brazil. Nyuma pale kuna ukuta pale kabla hujafika ukuta wa nyuma kule kabisa kule.
Hapo unamkuta Fabrice Ngoma mwenyewe Hao wanavyosema ndo tuliomuibia, tulioiba airport, tulimuiba.
Fabrice Ngoma ambao wanasema majeruhi. Wanajifariji.
Huyo wanajifariji. Sitaki mbivu hizi ndo wao sasa. Ila tulimuiba airport. Umenielewa? Alafu unamkuta Sadio Kanouté Puntini mwenyewe pale.
Puntini.
Hatari huyo.
Urefu wake.
Sio huo unaitwa ukuta wa Guantanamo. Umenielewa? Alafu unamkuta pale Mzamiru Yasin. Selemba.
Selemba.
Kiungo punda. Umenielewa? Alafu sasa ndo unakuja kwenye ukuta wa Yeriko. Oya wala ukuta Yeriko pale. Hapo umeshatoka kwenye ukuta wa Guantanamo.
Maloni.
Umeelewa?
Yaani kuna Guantanamo.
Umepishana na ukuta wa Guantanamo pale. Hapo kuna ukuta wa Guantanamo ndo hapo unamkuta Fabrice Ngoma, Mzamiru Yasin Selemba, afu unamkuta na Sadio Kanouté Punti. Unaelewa? Huo ni ukuta wa Guantanamo. Alafu hapo sasa hujamaliza. Umeelewa? Alafu unamkuta winga. Unamkuta mbavu ya kushoto Shomari, mbavu ya kulia Shabalala. Alafu unazikuta pacha mbili pale. Watu warefu wote wana nchi sita.
Nchi sita.
Umeelewa?
Wamekula wameshiba.
Wamekula wameshiba. Sio wavulana wale wanaume.
Wanaume.
Sio wavulana wale wanaume.
Wavulana ni kibabage hao.
Kina kibabage hao. Wavulana anajulikana Dickson Job. Japokuwa anamkubali lakini pia ni mvulana vile vile. Kwa hiyo unakuta wanaume wana nchi sita wamepanda hewani, alafu wote wana dread. Unanielewa? Umeelewa? Kwa hiyo kuvuka ule sasa unakutana na Brazil mmoja pale ambaye huyo bwana anadaka mpaka Zambi. Huyo anadaka mpaka ndoa za kina Dulla Makabila zile.
Huyu
Hatari huyo. Huyo akiwa usingizini anadaka hata akiwa usingizini.
Hii tangu mwanzo kuchukua makipa Brazil.
Sisi tuna hela. Hela ipo.
Sio umechukua wewe nani leo?
Sasa Brazil, daraja la kwanza la Brazil tofauti na championship ya huku. Yaani safari hii labda tujifunge. Yaani labda amini Shabalala wakina Inonga waamue kujifunga. Au tuwaone huruma.
Kama ulivyosema upande wa pili Gift kwamba anaweza kujifunga.
Achezi mechi 4 bila kujifunga, asikila.
Anaweza. Jana tulimuona lakini ile alivyocheza.
Kwani alicheza?
Alicheza bwana.
Sijamuona.
Anasema kwa jana
Sijamuona mwaka huu kuna balaa. Mwaka huu? Mwaka huu kazi wanayo. Ugali moto, mboga moto. Nje ntiti, ndani ntiti.
Na kwa klabu bingwa ukichomoka hakuna kombe la shirikisho.
Hiyo ndio Simba hiyo. Hakuna saidi ya mwana. Ukitoka umetoka.
Kwani nani alikuwa anapata sadia mwana?
Asi wao ndio walikuwa wanakimbilia kimbilio la wanyonge.
Mwaka jana anasema kwa sababu hakuwa kwenye mfumo, kwa sababu kile kikosi
Sasa hivi hakuna kimbilio la wanyonge. Limetolewa hilo, alipo.
ukitoka jumla.
Umetoka. Na sisi tumesajili wachezaji sio kwa sababu yao. Sisi tumesajili kwa ajili ya Super League. Huyu Miquissone huyu. Yaani watu wa Yanga watapata sana tabu. Hizi timu tunaenda kukuta.
Wanaosema amechuja, kwa hiyo jana akaponda kweli.
Watu waponde, watu waponde, watu waponde, watu waponde. Lakini wenyewe wanaijua, yaani moyoni wanajua, wanacheka, wanajitekenya afu wanacheka wenyewe. Kwa hiyo safari hii kiukweli labda tujifunge. Yaani sasa safari hii tukikosa kombe tunamlaumu Mungu, sio sisi. Hakuna kulaumu kiongozi. Yaani tutakuwa tunalaumu hatuna bahati.
Try again more amefanya.
Wamefanya wanachokitaka.
Wamemaliza.
Yaani kiu yetu wameikata.
Wamekaa.
Umenielewa? Tukutane kwa dakika 90 Lupaso pale kwa Mkapa. Yanga tunakutana lini? Au ratiba haijatoka bado?
Ya ratiba. Yanga.
Ya ligi.
Ya ligi bado.
Ligi bado.
Bado mkitoka tu Tanga kule. Kwa sababu hata wao wanawatafuta sana.
Wanatafuta sisi?
Wanatafuta nyinyi.
Sasa wao
Wanasema wanaomba mwafunge Singida.
Jambo dogo limeisha.
Mwafunge kwa sababu wana vyuma. Kuna mtu ambaye anatembea, yani anatembea juu ya mpira.
Sisi anatembea juu ya maji.
Anaitwa Skudu, alafu akifunga mnapiga na mapiano.
Sisi tunasema hivi, wao wanatembea juu ya mpira, sisi anatembea juu ya maji.
Mdaka mishale bado yupo hajatoka.
Sawa, sasa mishale tu. Mtu ameshindwa kudaka sabuni anaweza kudaka mishale. Sisi wa kwetu adaki mishale. Mishale ukipigwa hivi unaweza ukaushikilia ukautoa. Asman Bey anatoa sana mishale na anaidaka sana. Umenielewa? Lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Sisi wa kwetu anadaka mpaka mabomu. Vumbi la Kongo analichukua ile analifanya pop.
Mpaka mabomu.
Anadaka mpaka dhambi wewe. Anadaka mpaka watu wanaochiti.